Iliyofunga miguu yako, iliyofunga tumbo lako, katika jina la Karababosa ya mantelebedi, karasobrakataya mantelebe sobradia, yakarababantorobobosaya mantorobobose, yakarababantelebe sobradia, yakarababashebo zataramasoprakaya, eria mantorobobosia, karasobradia, karasobrakata, yes. Yakarababantorobobosantarababaria, yakarababashebobozantaramasoprakaya. Funguliwa, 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 ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, funguka, funguka.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Kwa majina naitwa Katimita, natokea Guta, ila kikazi niko Serengeti.
Ndiyo, natokea Guta. Asante sana. Unaweza kutuambia ulikuwa na changamoto gani ambayo imekufanya kuja kuonana na nabii siku ya leo?
Nilikuwa nasikia dalili ya kifua na tumbo.
Ndiyo.
Nilipofika kwa nabii, cha kwanza ameniambia nasema sumbuliwa tumbo nini mgongo.
Ndiyo.
Lakini nilipotoka kufika kwanza maombi hapo, kifua kikainuka, kikabana.
Ndiyo.
Kilivyobana nikasikia kitu kinanichoma kifuani, nikatapika.
Ndiyo.
Lakini baadaye nasikia kifua kimeachia na niko huru kabisa, salama salimini.
Ndiyo. Umepona kabisa kifua.
Pia najisikia kifua kimepona.
Ndiyo.
Lakini wenzangu, washirika wenzangu, unapofika kwenye madhabahu umefika kwenye uponyaji.
Amina.
Mtumishi alinitabiria nikiwa nyumbani, ilikuwa siku ya usiku, alichoniambia, unamjua fulani?
Ndiyo.
Nikawazia simjui, ni miaka mingi nikiwa mtoto mdogo sana.
Ndiyo.
Akasema simuelewi, unamjua Sofia? Nikasema simjui. Akanipeleka mpaka akaniambia Sofia hajazaa, ni shangazi yako. Simjui. Kumbe ni dada yake na baba yangu wa mama yake mdogo. Kumuuliza baba akaniambia ni kweli alikufa na kifua fulani, akaniambia kifua kinakufuatilia wewe. Jamani, madhabahu hii muiache jinsi hii. Au mtumishi akishakutabiria ujue ni kweli anachokiongea ndicho chenyewe.
Amina.
Baba aliniambia nenda, huyo ndio mchawi wako.
Mshangilie Bwana Yesu kwa kumponya mama yetu jamani. Hongera sana mama. Na unaweza kutuambia sasa hivi hali ya tumbo, unajisikiaje tumbo?
Tumbo iko sawa kabisa.
Kingine kilikuwa ni nini?
Yaani kingine labda tutatoa ushuhuda baadaye.
Ndiyo. Utatoa ushuhuda baadaye, bado tunasubiria. Kwa hili Mungu ametenda, kwa hivi vyote Mungu ametenda, na hata hilo pia ametenda, ila utashuhudia.
Sawa.
Mungu akubariki sana.
Kaanza kwa huyo Sofia. Nilikaa, baba akasema, amemjuaje?
Amemjuaje?
Huyo mtu yuko sehemu gani? Akasema yuko Msoma. Huyo ni shangazi yenu, ni mtoto mamangu mdogo. Alikufa na kifua kweli, hakuzaa. Muogopeni haya madhabahu yana kazi yake.
Naitwa Pendo, nimetokea Ukerewe kwa
Umetokea Ukerewe.
Ndio.
Dada, unaweza kutuambia ulikuwa na changamoto gani ambayo ilikufanya kuja leo kuonana na nabii?
Nilikuwa na changamoto ya kifua pamoja na mbavu.
Pamoja na mbavu.
Pamoja na tumbo.
Pamoja na tumbo.
Ndio.
Vimekusumbua kwa muda gani hivyo vitu?
Yaani na takriban kama mwaka.
Mwaka mmoja.
Ndio.
Na uliweza kuchukua hatua gani kwa ajili ya kupata matibabu ya umesema kifua?
Nilienda katika hospitali nikapimwa, nikaambiwa kwamba nina giza katika kwenye mapafu pamoja na kifuani.
Pamoja na kifuani.
Ndio, nilipewa dawa nikatumia, zikaisha, nikarudia tena zingine, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile tu.
Hali ilikuwa ni ile ile.
Ndio.
Na hukujaribu kusema kwamba uende upande wa pili kwa ajili ya kupata matibabu?
Nilienda tena upande wa pili, na penyewe wakaniambia tena hivyo hivyo, nikapewa penyewe dawa, ila dawa zenyewe zilikuwa za mitishamba.
Wakasemaje? Ndio.
Nimetumia lakini bado.
Bado.
Ndio.
Lakini leo umekuja kuonana na nabii. Nabii amesemaje kwa habari ya hizo changamoto ambazo ulikuwa unapitia?
Ameniambia tu naona unasumbuliwa na changamoto ya kifua na mbavu, mambo mengi tu aliyoniambia. Ndio.
Na amekuombea sasa hivi unajisikiaje hali ya mbavu, kifua na tumbo?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri.
Ndio.
Na ni vitu gani ambavyo ulikuwa huwezi kufanya wakati unasumbuliwa na hali ya kifua, tumbo pamoja na mbavu? Ni vitu gani?
Nilikuwa sibebi hata siwezi kubeba ndoo ya maji. Yaani zile kazi nzito nzito nilikuwa siwezi nikafanya.
Ulikuwa huwezi.
Ndio. Yaani hata jikoni kupika ule mvuke tu ukiwa unapika unakuwa kama unaniathiri kwenye kifua, unakuwa kama kifua kinabana sana kinaota. Ndio.
Lakini nabii amekuombea.
Ndio.
Sasa hivi unakiri kwamba umepona au bado unajisikiaje sasa hivi baada ya nabii kukuombea?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Umepona.
Ndio.
Yesu amekuponya kwa dakika ngapi?
Yaani kama nusu saa.
Kama nusu saa hivi. Kwa hiyo unawaambia nini watu wa Ukerewe kwa habari ya Yesu mahali hapa, kama alivyokuponya wewe na wengine pia wameponywa, lakini kuna wengine hawajui ya kwamba Mungu anaweza. Wewe unawaambia nini watu wa nyumbani kwenu?
Mimi nawaambia waje kwa Yesu.
Waje kwa Yesu.
Ndio.
Watafunguliwa.
Ndio.
Watapona.
Watapona.
Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Hongera sana dada yetu, Mungu akubariki, endelea kutunza muujiza wako, saidia na wengine walete nao waweze.